Mshabiki wa Yanga si dhambi.
Ndio.
Tuliwahi kuzungumza siku moja hapa tukamtaja mpaka Rais Kikwete kwamba ni shabiki wa Young Africa anayefahamika.
Mm.
Waziri huyu Bashungwa anafahamika kama ni Young Africa,
Mm.
Ndio.
si ndio? Waziri mkuu anafahamika kama yeye ni Simba.
Ndio.
Haina ubishi wala hakuna shida yoyote. Sasa ije kuwa viongozi wa TFF kuwa aidha Yanga au Simba, hakuna shida, isipokuwa sijajua bado.
Hivi mama timu yake ipi?
Tajua labda baadaye. Hata Mheshimiwa Magufuli sikujua ni timu yake ipi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu siku moja hapa tulikuwa na mjadala, tukazungumza kwamba Simba na Yanga zinapewa upendeleo ambao inafikia hatua wanajihisi kama wao ni wakubwa kuliko kitu chochote.
Mm. Mm.
Na kwa sababu tunafika hatua tunaogopa. Leo Yanga sio wanalalamika Yanga, wakati wa utawala wa Malinzi akiwa rais, katibu alikuwa Msigwa, hao wote kwa nyakati fulani waliwahi kuwa makatibu wakuu wa Young Africa, si ndio?
Mm.
Na watu wengine wengine.
Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana katika utawala ule Yanga wanapendelewa. Tulikuwa tunamsikia Haji Manara. Haji Manara wakati yao Yanga wanalalamika, Mwakalebela anazungumzia kwamba wanataka kujitoa si ligi na nini na nini. Haji alikwenda na TV kabisa kwa waandishi wa habari, anawaonyesha hii, angalia huyu boko huyu, hii sio faulu hii, angalia hivi ilivyo.
Mm. VAR ya Bongo.
Vikawa vinafanyika vitu vingi vya ovyo ili mradi kuwafanya Simba wawe wapole na wenyewe wahisi kwamba kwenye utawala ule wao wanajisikia vizuri.
Mm.
Kwa mfano mimi naweza kukuambia kitu cha ovyo kiwahi kufanyika. Simba walicheza kwenye mashindano ya ligi, nafikiri ligi kuu. Wakati wanamaliza, mchezaji wao anaitwa Rufunga wakati ule alionyeshwa kadi nyekundu. Wakati wanarudi kuja kucheza mashindano la FA, wakacheza na Polisi, Rufunga akiwa ana kadi nyekundu ambayo hakuitumikia, na kiutaratibu kadi nyekundu inakuwa uplifted kwenye msimu unaofuata. Amekwenda kucheza na Polisi, Simba wameshinda, Rufunga akiwa ndani, Polisi wamekata rufaa.
Mm.
Simba walipaswa kunyang'anywa matokeo ambayo walishinda 2-2, lakini tena kwenye utawala nani wa Malinzi, tukiwanyang'anya hawa itakuja kuwa shida. Simba wanajihisi kwamba wao wanaonewa. Young Africa kimsingi mimi sioni eneo ambalo wanaonewa na TFF, halipo. Na TFF wametufikisha hapa kwa sababu kuna baadhi ya mambo Yanga wameyafanya, wao wameyaona kwamba sasa Yanga hawa wanalalamikiwa, sisi tunaona kama tuna, kwa sababu tu Kidao amecheza Simba, si ndio? Hakuna ambaye ajue kama Kidao ni mchezaji wa Simba zamani anaipenda Simba. Hakuna ambaye asiyejua kwamba ukiwa mwanachama mshabiki wa Coast wewe ni Simba automatic, kama ambavyo hivyo kwa rais ni Simba, haiondoi kitu chochote.
Mm.
Lakini je, wanafanya nini cha waziwazi ambacho Yanga je hamkukosea wakawaonea ni kipi? Alafu kwenye mpira siku na taratibu zetu.
Ndio.
Ukionewa skata rufaa, ukionewa nenda sehemu fulani, ukifanya hiki hawafanyi Young Africa.
Mm.
Alafu kuna watu wachache wanakaa nje wanataka kutuletea chaos ambayo haipo. Mimi kwanza sikuona wala sababu ya kuweka kikao sio na serikali sio na nani. Yanga waje watuambie hili tumeonewa, hili tumeonewa, tukufanya hili tumeonewa.